Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wasalatuhu wasalamuhu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa chaneli ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakumbushana alama za kujibiwa dua usingizini. Alama za kujibiwa dua usingizini, yani baada ya maombi yako, baada ya dua zako, ukilala ukaota ndoto ambazo leo tutakumbushana, basi ujue dua zako zimejibiwa. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, wanawachuoni wanasema alama ya kwanza katika alama za kujibiwa dua, wanasema ukiota mvua inanyesha. Ukiota mvua inanyesha usingizini baada ya dua, wanasema tadullu alal istijabatin khaswatan liduai riziki. Wanasema hiyo ni alama ya kujibiwa dua zako, na haswa kama umeomba riski ya mtoto, riski ya mume, riski ya mke, riski ya kazi. Kwa hivyo baada ya dua ukaota mvua inanyesha usingizini baada ya maombi yako, basi hiyo ni alama ya kujibiwa dua zako. Wanasema ala an la yakuna ma'al matari fil hulmi dhararun. Wanasema kwa sharti tu ile mvua utakayoota usingizini isiwe na madhara, isiwe na madhara kwa wewe uliyeota, wala isiwe na maudhi kwa wewe uliyeota. Kwa hivyo hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, wanawachuoni wanasema miongoni mwa alama za kujibiwa dua usingizini, wanasema ukiota unaingia msikitini au unajenga msikiti baada ya dua. Ukiota unaingia msikitini au unajenga msikiti baada ya maombi, wanasema yadullu ala ijabatin. Wanasema kadhalika hiyo ni alama ama ni ishara ama inajulisha ya kwamba dua zako zimejibiwa. Ukiota unaingia msikitini ama unajenga msikiti baada ya dua, hiyo ni alama ya pili. Alama ya tatu, wanawachuoni wanasema ukiota unaswali baada ya dua, baada ya maombi, ukilala usingizini ukaota unaswali, wanasema hiyo ni alama ya kujibiwa maombi yako. Na wanasema wabil akhaswi qiyamu laili wa salatu lfajri wa salatu listisqai dallat hadhihi ruya ala istijabati duai biidhnillahi. Wanasema na haswa kama utaota unaswali zile swala za usiku au swalatul fajri, swala ile ya alfajiri, au swalatul istisqai, ile swala ya kuomba mvua. Umemuomba Mwenyezi Mungu jambo lako, ukalala usingizini ukaota unaswali swala ile ya kuomba mvua, basi hiyo ni alama ya kwamba dua zako ndugu yangu mtazamaji zimejibiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Waqila, na inasemekana anna salata ghaira almafrudha fil manami, ukiota unaswali swala isiyokuwa ya faradhi baada ya dua, ukaota unaswali swala za sunna, wanasema aqwa bidalalati ala istijabati duai min alfaraidhi, wallahu a'lam. Wanasema swala za sunna ndio zina nguvu zaidi ya kujibiwa dua kuliko swala za faradhi. Yani kwa mfano umeota unaswali swala za sunna. Kwa hivyo hiyo ni alama ya tatu ya kujibiwa dua. Alama ya nne, wanawachuoni wanasema ukiota unahiji au unafanya umra au umetembelea kabri la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya dua, ni katika alama za kujibiwa dua. Ukiota unafanya hija, ibada ya hija au umra, au umezuru kabri rasuli, kabri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam. Wanasema mina ru'ya allati tadullu ala istijabati duai biidhnillahi wallahu a'lam. Wanasema hiyo ni katika ndoto ambazo kwamba zinajulisha ama zinaashiria ya kwamba dua zako zimejibiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni alama ya nne. Ukiota unahiji au unafanya ibada ya umra. Ndoto ya tano ama alama ya tano, wanasema wanawachuoni wa dini yetu ya Kiislamu, ukimuota mtume usingizini, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya dua, wanasema min mubashirati listijaba, min mubashirati listijaba. Hiyo ni katika ndoto ambazo zinabashiria kujibiwa, yani dua zako zimejibiwa. Wallahu ajallu wa a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Wanasema alama ya sita ama ndoto ya sita, wanasema wanawachuoni, ukiwaota maswahaba ukiwaota maswahaba, ndugu yangu mtazamaji, usingizini baada ya dua, yani baada ya maombi, wanasema wanawachuoni kadhalika ni miongoni mwa alama za kujibiwa dua. Bali wanasema wanawachuoni, waliyandhura rai fima yaquluhu lahu sahabiyu fil manami. Na wewe uliyemuota sahaba baada ya dua, unatakiwa utazame yule sahaba katika ile ndoto anakwambia kitu gani. Kama kuna jambo anakukataza liache la haramu, na kama kuna jambo la kheri anakuamrisha ulifanye, yule sahaba lifanye. Maana yake dua zako zitajibiwa. Kwa hivyo wanasema alama ya sita, ukiwaota maswahaba usingizini baada ya dua. Mathalan, ukimuota Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, au Umari au Uthmani au Aliyu au Abu Musa al-Ashari au Abu Huraira au Ibnu Mas'udi wa ghairihim, na wengineo katika maswahaba. Naam, lakini wanasema wanawachuoni, ndoto ya saba, alama ya saba ama ndoto ya saba, wanasema ukiota unasikiliza au unasoma Qur'ani usingizini baada ya dua. Umemuomba Mwenyezi Mungu jambo lako mathalan la kheri, wakati umelala ukaota, wakati umelala ukaota usingizini, unasikiliza Qur'ani ama unasoma ile Qur'ani wewe mwenyewe unaisoma, basi hiyo kadhalika ni katika alama za kujibiwa dua. Wanawachuoni wanasema tadullu ala stijabati duai, hiyo inajulisha ya kwamba dua zako zimejibiwa ukiota unasikiliza Qur'an au unasoma Qur'ani baada ya dua. Wanasema tadullu ala stijabati duai waliyandhura rai fil ayati au surati allati yasma'uha au yaqra'uha fil manami waliyatafakkaru bimaanaha. Naam, wanasema hiyo inajulisha kwamba dua zako zimejibiwa, na unatakiwa utazame wewe uliyeota ile aya uliyoiota ama sura uliyoisikia ama uliyoisoma usingizini, na uitafakari maana zake. Kama kuna sura umeiota unaisoma ama kuna aya umeziota unazisoma, basi uzitafakari maana zake, na ikiwezekana uzifanyie kazi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wapenzi watazamaji, lakini alama ya nane wanasema ukisikia adhana usingizini baada ya dua au kuamka usingizini, yani umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala mathalan upate kazi, au umemuomba Allah kuondoshee maradhi, au umemuomba Allah uoe ama uolewe, ukasikia adhana usingizini, umelala ukasikia adhana usingizini, au kuamka usingizini, baada ya kuamka usingizini tu na adhana muda huo huo ukaisikia inatolewa, basi wanasema minarumuzi istijabati duai, minarumuzi istijabati duai, wallahu a'lam. Wanasema hiyo kadhalika ni katika alama za kujibiwa maombi. Lakini alama ya tisa wanasema wanawachuoni, ukiota unatoa sadaka au zaka usingizini baada ya dua. Baada ya dua ukiota unatoa sadaka au zaka. Tadullu aidan ala duai lmustajab, wanasema inajulisha pia ndoto hiyo ya kwamba dua zako zimejibiwa. Ala al-akhassi, na wanasema na khaswatan man kana duauhu lirizqi watawfiqi, na haswa kama dua yako ilikuwa ni ya riziki au mafanikio, basi utafanikiwa biidhnillah. Ukiota unatoa sadaka au zaka usingizini baada ya dua ukalala ukaota ndoto kama hiyo, basi wanasema tadullu aidan ala duai lmustajab, inajulisha pia kwamba dua zimejibiwa, na haswa ikiwa dua yako ni ya kuomba riziki au mafanikio, basi utafanikiwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ndoto ya 10 wanasema ukiota unakunywa maji ya Zamzam, ukiota unakunywa maji ya Zamzam usingizini baada ya dua, baada ya dua ukiota unakunywa maji ya Zamzam, aidan tadullu ala alistijabati ma lam yakun fihi aqrun. Wanasema kadhalika ukiota unakunywa maji ya Zamzam usingizini baada ya dua, ni ishara ama ni alama ama inajulisha kwamba dua zako zimejibiwa. Ma lam yakun fihi aqrun, maadamu yale maji yasiwe machafu, yale maji unayoota unakunywa yasiwe machafu. Ukiota unakunywa maji ya Zamzam au hata maji ya kawaida lakini ni masafi, mathalan maji ya bahari, au umeota unakunywa maji ya kisima, au umeota unakunywa maji ya mvua, au umeota unakunywa maji ya dafu, lakini yale maji yasiwe machafu, ni masafi kabisa, basi hiyo ni alama ya kujibiwa dua zako. Ama alama ya mwisho, alama ya 11, wanasema ukiota unapewa zawadi usingizini baada ya dua. Ukiota unapewa zawadi usingizini baada ya dua, wanasema karuyati hadiyatul fidda fil manami au ru'yati hadiyati tamri fil hulmi. Wanasema kwa mfano ukiota unapewa zawadi ya pesa au unapewa zawadi ya tende au unapewa zawadi ya mushafu, yani zile ndoto nzuri nzuri, wanasema fahadhihi tadullu ala istijabati du'a biidhnillahi. Kadhalika ndoto hii inajulisha ya kwamba dua zako zimejibiwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya alama za usingizini ama ndoto zinazojulisha dua zako zimejibiwa. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Mimi sijui zaidi jamani, mimi sijui zaidi, Allah ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.